Info Channel. Subscribe now.
Tunachukua raundi nyingine hii hapa tena. Tunakutana tena katika Gangana Info na tunakutana na msanii hapa. Ukiangalia sura hii hapa ni sura fulani hivi ya muziki unaoeleweka kabisa mtaani. Watu wanaamini kile kitu kinachofanyika. Ni msanii wa Singeli anaitwa Shax. Shax ya
Naitwa Aidas Music.
Aidas.
Yeah, Aidas Music.
Unajishughulisha na masuala haya ya Singeli nini, muziki fulani ambao umeonekana kama wa kiuni nini, unasikilizwa sana Uswahilini. Wewe unaonaje?
Kifupi muziki sio kama wa kiuni. Muziki mmoja ambao mzuri sana, sio siri. Sema ndo kivile ambao watu wengine wafikiria muziki wa kiuni kutokana wauni muziki wanaupenda. Sasa muda mwingine unashangaa kupenda kwao zile modi zao mzuka wao ule kuupandisha, shangaa ndo maana wanaanzisha ugomvi, wanaanzisha nini. Sasa kuna mzazi mmoja akiona kama picha kama ile pale anaona muziki huu, muziki sio mzuri, hata mwanangu sitaki ausikilize. Lakini hapana, muziki mmoja ambao mzuri sana. Unajua muziki mmoja ambao mzuri tu.
Wasanii wengi wa Singeli sasa hivi imeonekana kama underground, wakija wanatoka na muziki fulani hivi unakuwa na flavor tofauti, lakini wakishakuwa kwenye mainstream wao wana change kabisa flavor ambayo ilikuwa mwanzoni inakosekana. Ni watu mashabiki wanazidi kupotea, yani unakuta mtu anakuja amekuja na moto afu kifika juu anapotea, kuna muziki fulani hivi ile ladha Singeli yenyewe inapotea.
Unajua nini?
Yeah.
Muziki kama kamari. Unacheza kuna kuliwa afu kuna kula. Usifikirie tu kwa labda kwa akili ya mtu ambaye msanii mwingine akajua bwana mimi hapa mimi nitaimba nitafika soko nitalikamata mimi tu. Kifupi tu tujue kwamba waliimba watu wengine wa Singeli wakapita, wakaja watu wengine wakapita, hata hivyo wenyewe wanaitwa kina Meja ndo kama hivyo wanaimba na watakuja watapita. Kama sina sisi mimi kama mimi nitaimba na mimi nitapita. Yani kwa hivyo, kwa hiyo muda mwingine kuna mpaka mtu anabadilisha labda ladha ya kuimba nini, si unajua? Kifupi labda niseme tu huyo kaishiwa labda tungo tu, sio kitu kingine.
Lakini tunaona kwenye ukiachana hiyo ukiachana Singeli, kuna muziki huu hapa ambao kina Mondi ambao tunaona wapo kwenye peak sasa hivi, yani hakuna mtu ambaye anaweza kumshusha sasa hivi.
Kutunga.
Unakuta ni amesha maintain ile kwenye soko, yuko yeye na wenzake kadhaa hivi. Kwenye hii industry ya Singeli imeonekana yani mmoja anatamba afu anapotea mazima. Wapo watu kama wewe, unafikiri nini kinasababisha watu wanashuka kile?
Yaani kwenye Singeli kifupi kwanza una akili nyingi sana kutoka katika Singeli, inabidi kama unaachia bomu unaachia bomu kweli la uhakika ambao unajua nikilipeleka mjini kama lina trend, unajua nile linaenda. Ila sasa kuna muda mwingine ngoma inaenda kali, mtu anatunga, inabidi sasa afikirie kutoa ngoma kama ile ambayo watu wengine yaani labda wataipenda, si unajua. Sasa kuna mtu mwingine labda sio msanii tu. Kakaa kafikiria, kaandika, kasikia beat, katunga ngoma moja tu, si unajua ile. Kweli kajabu kurekodi, sio muziki wa Singeli, unaweza kuingia hata studio zetu za vichochoroni, sasa hivi watu wanatengeneza ngoma kutoka fresh. Karekodi mara ngoma pap limeenda. Watu washamkubali. Kukaa tena chini kuandika ngoma nyingine anashindwa. Ushangaa ndio vile anakuja kujaribu anaandika ngoma, yani anakuja kuimba kitu kingine ambacho tofauti na yeye, yani ngoma inakuwa mbovu. Kitu kama hiko tu mimi nahisi. Lakini kwa msanii kama msanii anajielewa, kina Zemano kina Mfalme Ninja, ngoma zenyewe zina ujumbe na wenyewe kabisa wanazielewa.
Ya msanii gani ambaye unaweza ukamzungumzia kwamba yeye amekuja na ngoma afu kama amebahatisha hivi, amepiga ngoma moja afu moto umezima?
Huo mtihani kidogo kuongelea wasanii siku vichwa sisi inabidi kwanza, cha kwanza inabidi tupendane. Kutokana na sisi wenyewe, sisi kama sisi tuko tunasapotiana kwenye mazingira ya muziki wetu, tutakuja kufika mbali. Ila tukianza masuala sasa msanii fulani bwana muziki wake sio mzuri, hata kama yeye ana show anafikiria, yani kiufupi sikufichi. Umeona kama mimi bana nilivyotoka kuimba. Kuna baadhi ya wasanii wenzangu wamenisikia, labda ngoma zangu wamezipenda. Washangaa sasa msanii anataka kumkanyagia mimi, labda ndo kanipenda ngoma yangu kaisikia kaipenda. Kama hapa ndo namkanyagia sasa mtu fulani mimi ndo nakabahatisha. Unajua hivyo nadhani atajifikiria aje, afu kashanikubali mimi atanipenda tena.
Kuna idea yako, kuna ngoma fulani ya Uno. Muonekana kuna idea hizo watu 4B Harmonize alishawahi kupita na idea ya Uno. Kwamba wewe kwa nini usitoke na idea nyingine tofauti ambayo inaweza ikaja ikateka? Uliona Uno kuchagua kuwa ni jina la ngoma yako, ulidhani ndio itakuwa rahisi kupenya?
Kuhusu ngoma ya jina labda useme hiyo Uno sio sababu sana. Unajua kutokana vipi? Kwanza Uno, tuzungumzie kwanza Uno kama Uno tu. Nyimbo kibao, wasanii kibao washarudia ni maneno tu, unajua yanarudi. Lakini Uno kama Uno ni vibe tu ambayo nimekuja ngoma, unajua nimesikia ngoma afu nilipocheki na kile kuna kineno fulani kinaitikia pale Uno, nikamwambia hata nipange mazingira fulani niimbe, kile kineno pale kikifika kinatikia kama chorus. Kiufupi Uno imekuja tu. Nimekaa, si unajua niko kwa mwanangu fulani anaitwa DJ Gwede. Yeye anapiga pia beat, tumekaa tuko tunakula, sio tunakula ugali. Yapo kwa nagonga na midundo sana ile beat yapo kwa naipiga mimi kaniingia sana, unajua nikajikuta mwenyewe mtamu wa freestyle, nimetema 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 ngoma imekubali. Kesho yake nimeamka ngoma imekaa akilini, hiyo ngoma Uno sio siri, sijaiandika. Yaani bado iko kichwani tu muda wote.
Na imekuwa kuna sasa hivi kuna mchezo fulani hivi kwenye music, bila kumsifia star hivi, kusifia mtu fulani hivi kwenye industry.
Yani unaona kama hujatoa ngoma hivi, hii imekaaje? Au nyinyi ni hii ni kupiga vitu vingine tu yani ili vipenye haikai?
Hamna tu mapendekezo yako unajua kutokana vipi? Mfano namsifia mjomba Mapala, wewe umjui. Nimemsifia mimi, atabaki kujulikana wanangu tu ambao wabuza mziki sio kusikika Buza. Mziki unasikika tuseme worldwide, yani kifupi wanasikiza, yani hata sijui niseme vipi, wanasikiza watu wengi sana. Unajua? Kwa hiyo nikisema nimtaje bwana sijui labda Mashalavu labda mtu asomjua. Unajua Mashalavu mtu amjua ni pale. Labda mfano nikimtaja Diamond labda mtu asomjua, namjua tu kibao. Kwa hiyo kutaona inatia wepesi muda mwingine, unajua unaandika, mtu fulani kamzungumzia mtu fulani bwana uno lake na kweli bwana Mashalavu shepu yake mwenyewe unaiona. Unajua? Sasa mfano hapa nikimtaja bwana labda Handi, anamjua nani? Akati anakaa Buza. Sasa tajua tunatuabuza basi. Kwa hiyo kama hivyo tu ndugu yangu.
Muonekana kama muonekano wako mtu akikuangalia hivi anaonekana kama unafanania na mzee wa Bwax, unafanana naye hivi kwenye muonekano, macho nini. Una undugu wote.
Hamna. Hatuna ndugu wote sasa unajua nini? Brother nini namrespect na mwenyewe anaelewa kazi zangu na ashaniambia kabisa mdogo wangu mimi mazingira nini tunasapotiana yeye.
Mshakukutana.
Shaongea katika simu, chapiga hata video call na kukutana, tushaongea.
Support kutoka kwa wanamuziki wengine ukiachana na mzee wa Bwax nini, wasanii wengine wa Singeli ambao wameshatoboa, support yao kwamba underground unakuja sasa wanakusupport ile, au kuna zile mikazo fulani hivi ukiwafuata nini?
Hamna, yani kiufupi kwanza sikuwahi kumfuataga msanii yoyote. Unajua? Ila kiufupi tu ninachokiomba mimi tupendane wasanii wenyewe kwa wenyewe, sio kitu kingine. Unajua tunapopendana kama hivi tunafikishana mbali. So unajua tulikuwa tunapendana pap, bwana kaa hapa ndugu yangu, kaa hapa tunafanya majambo makubwa, tulikuwa tunachukiana chukiana. Hatuitani mbona katika show, ashanga muda mwingine anakuja bosi, bwana atafuta wasanii watano hapa Singeli. Unafikia nimwite nani dogo mwana, nimuite Meja, haiwezekani nikimuita Meja hapa bwana nijifanya wasanii hakuna niende peke yangu. Unajua? Shanga mtu show inatokea, bosi anataka watu, anashindwa kupata namba Meja, shanga wewe nayo, anashindwa kumuita ndugu yako kuja kufanya kazi, kisa mnaimba Singeli labda atakupita. Hivyo.
Bana, maliza kwanza na hiyo uno pita hapo na.
Adoni Mashamevua dela kaonyesha mambo hadharani. Unola Vanessa la kisela limemtoa Juksi chumbani. La Wanjala ndo siseme kama amefunga kuni. Lambaruti silitaki bora nitumie sabuni. Na kwanza siku hizi hatutaki sura tunataka shepu hilo. Kingo kingo cha Paula kama cha Zuchu iko. Na Kajala kwenye biko misupusupu hiyo. Agigimani kwenye bedi silali usiku hilo. Amina data na uno, napenda ukizungusha uno, na nikilala naliwaza uno, napenda ukikatika. Yo, your boy Idas Music hapa, King of the Best Melody. Tunamaliza kama hivyo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.